أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Swali letu la saba, ndugu yetu anaitwa Kijoli kutoka maeneo ya Chumbageni, Tanga, anasema eti mwanamke ama wanawake wanaruhusiwa kudhuru makaburi ila kwa masharti kama manne. Samahani, naomba unisaidie Sheikh. Karibu sana.
Naam, swali zuri hapa nakusudia kuzuru, sio kudhuru. Kudhuru makaburi kwenda yavunja labda, lakini hapa nakusudia kuzuru, tumdhanie dhana njema hivyo kwamba katika Uislamu ikija amri ya ibada inawahusu watu wote, ila kukiwa na kitu kitakachovua makatazo.
Kabisa. Kuzuru. Sahihi. Ndio. Ndio.
Sasa ukweli, Mtume alipohutubia Waislamu hakusema anahutubia wanawake tu.
Ndio.
Mara nyingine inakuja sigha ya wanaume, lakini wanaingia wanawake moja kwa moja automatic.
Sahihi.
Anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah au tudhakiru alakhirah, nilikuwa nikiwakateza ni mwanzo kuzuru makaburi, basi yazuruni, kwani anawakumbusheni akhira, na riwaya nyingine anakumbusheni mauti.
Tayib. Ndio. Sahihi.
Sasa kweli akhira kuikumbuka kwa mwanamume tu?
Hapana.
Kwa nini iwe wanawake wasizuru makaburi? Na pia imepokewa hadithi sahihi kwamba Mama Aisha radhiallahu kazuru kaburi la kaka yake Abdurrahman.
Ndio.
Unaona? Na pia alipokuwa Madina Mtume yuko haya alikuwa akienda Bakia akifanya ziara makaburini.
Ndio.
Kwa hiyo uko ushahidi wa kutosha kwamba wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi.
Ndio.
Unaona? Sasa kuna hadithi inayotumiwa ambayo ndio yakatazwe, kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana Rasulullah, unaona, zairati alqubur, Mtume amewalaani wenye kuzuru makaburi.
Ndio.
Lakini sasa wapekuzi wa hadithi, mfano kama Sheikh Nasir Din al-Albani katika kitabu chake mashuhuri Ahkamul Janaizi, yeye ameihakiki hadithi hii ni bomu, haifai, si sahihi.
Tayib.
Lakini iliyothibiti, unaona, laana Rasulullah zawaratil qubur. Kuna tofauti ya zawarati na zairati.
Sahihi.
Nini tofauti la akhi Nasr? Zairati wenye kuzuru tu makaburi wamelaaniwa.
Ndio. Sahihi.
Zawarati ni wale wenye kuzuru kwa wingi, mara nyingi, kila siku mbili tatu atakaenda kazuru kaburi. Unaona, aende kazuru kaburi, baada ya siku mbili tatu anakwenda kuzuru kaburi.
Ndio. Anda kuzuru. Kuzuru.
Wale ndio haifai. Ndio maana dada yetu aliposema kwamba je, wameruhusiwa kwa masharti gani? Masharti yafuatayo yazingatie.
Ndio.
Sharti la kwanza, asifunge msafara hasa kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la fulani.
Kama mimi napanga niende nkazuru.
Upo Nende Bagamoyo kuna kaburi la sharifu fulani huko, haifai.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Imekatazwa hiyo kufunga misafara kwa ajili ya ibada fulani isipokuwa misikiti mitukufu Maka, Madina na Kudus.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
La tashuddu rihali illa fi thalathati msifunge misafara kwa ajili ya ibada ila maeneo matatu ya kusudiwa hizi ibada za kuzuru makaburi na nini vitu.
Ndio.
Lama ibada ya kutafuta elimu imekuja dalili nyingine ya kuruhusu.
Sahihi.
Moja hiyo. Pili, asifanye matendo ya ushirikina ndani ya ziara. Kuna watu mpaka leo wenda kule kwenda kumuomba yule maiti.
Asa, sahihi.
Watu wenda kufanya mambo ya ajabu ajabu kule.
Wanajipiga piga.
Unaona, wachukua mavumbi ya makaburi wakaji nani safisha kwenye nyuso zao.
Ndio.
Unaona, wakajipangusa wakihisi kwamba kaburi lile lina baraka na hivi.
Sahihi.
Unaona, mambo yote yamekatazwa haya.
Ndio.
Au ukajenga itikadi kwamba mchanga aliozikiwa yule basi una utukufu kuliko hata Al-Kaaba.
Ndio.
Wako wanaojinasibisha na Uislamu hawa wanaotukana masahaba, ndio lugha yao kwamba kaburi la Husaini ardhi yake ni tukufu mno,
Sahihi. Ndio.
ni bora kuliko hata kufanya ziara ya msikiti wa Maka.
Subhanallah.
Unaona, wanajenga itikadi hiyo.
Ndio.
Unaona, kutaka kuwahamisha watu wasiende Maka tena, waende kuzuru makaburi. Kwa hiyo kufanya kitendo chochote cha ushirikina, kumuomba aliyekufa au kwenda kufanya matendo ya ushirikina kwenye makaburi, kwenda kuweka kuvunja manazi, kuangusha mairizi, kufanyaje, yote ni mambo ambayo yameharamishwa katika Uislamu.
Ndio.
Jingine ambalo pia litakuwa limekatazwa ni akienda pale mwanamke, wanajua wanawake ni watu wa huruma huruma, na vifo mara nyingi utakuta mara nyingi tangu zama za Mtume wakifelewa na watu wao karibu, piga mayowe na maombolezo, kusema maneno ovyo.
Ndio. Ndio.
Unaona, kama yale ninayosema mara nyingi mnaweka jingo, mtu kafelewa na mwanae, Mungu umenionea mwenyewe mwanangu ndio huyu huyu, utanipa nani tena, nani atanipa riziki?
Una ukapata nini?
Hofu.
Ndio.
Sasa maneno haya hayafai. Mtu akienda kufanya makaburi, ukaenda ukajigaragaza, ukapiga mayowe na nini, kumbukumbu.
Sahihi.
Ndio kama wanafanya baadhi ya watu na madrasa humu, eti kila mwaka waenda kufanya ziara mara moja.
Asa.
Sasa wafanya mambo ya ajabu ajabu huko. Unaona, yote haya hayafai. Jingine, wakati akienda basi ajistiri kama mwanamke wa Kiislamu, kama ilivyo imekatazwa akienda sokoni avae nguo za hijabu zilizokamilika, asijitie manukato, marembo ya aina yote. Unaona, hivyo hivyo akienda makaburini haifai, thumma haifai.
Ndio.
Halafu kuna watu mwetu, hii Idi unaiona hii, siku zote ende kumzuru babake, anajenga itikadi siku ya Idi ndio ende.
Ndio. Lakini kwenye idi hii,
Hii wanachuoni wanasema ni jambo la uzushi. Ziara ya makaburi haikuwekewa siku, siku yoyote nenda kafanye ziara.
kama nafikiri kwenye idi hii ndio wanapenda sasa.
Ndio hasa na walimu wetu ndio mahala pa kupatia hapo, kupita na majumbani kuwasomea watu khitma na nini, na kwenda na watu kwenye makaburi kuwaombea watu na nini na nini.
Mbwasha.
Yote haya mambo hayana asasi katika dini. Nafikiri tutakuwa tumemjibu.
Sahihi.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.